Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.
Ambalo haliruhusiwi kulichelewesha ni pale mtu anapoijua haki na akataka kuingia kwenye haki alafu mkamchelewesha. Hairuhusiwi kumchelewesha mtu ambaye tayari ameshaijua haki ya Uislamu alafu akaendelea kubaki nje ya Uislamu. Kwa maneno haya, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, kwa ridhaa yako mzee wangu mzee Shirani, na kuomba niwaite hawa wafuatao wakati watoto wanaendelea kusoma na kutuonyesha kazi nzuri iliyofanywa na mwalimu na watoto wamepokea vizuri. Tunaye ndugu Mayasa, tunamwomba ndugu Mayasa hapa mbele. Tunaye ndugu Eliasa Mwigulu, ndugu Eliasa Mwigulu tunaomba mje hapa, na tunaye ndugu Franki Samson. Hawa ni wenyeji wa hapa na wako hapa leo hii, tunawashuhudulisha na kuingia kwenye Uislamu rasmi. Takbir! Sehemu ya matunda ya kikao chetu cha leo ni upande wa kina baba, lakini upande wa kina mama, mheshimiwa mgeni wetu rasmi, pia na wenyewe wapo, wameleta watoto wao hapa, lakini wao wenyewe bado hawakuingia kwenye Uislamu na kuijua hii haki. Kwa hiyo tutaanza na hawa wanaume na baada ya hapo tutakuja kwa upande wa kina mama, kwa sababu kumbukumbu inaonyesha tulishawahi kuwasilimisha zaidi ya 30 hapa na kuwaozesha ndoa, na ndio matokeo haya mnayoyaona leo. Baada tu ya miezi 6 kupita, leo matunda mnayaona. Kwa hiyo ustadhi, yuko wapi ustadhi? Kwa kazi nzuri ambayo unaendelea kuifanya, tayari leo tunapata Waislamu wapya watatu na wengine wataongezeka baada ya hapo. Takbir! Ndugu Mayasa, Mayasa yuko wapi? Mayasa, Mayasa wewe, ala, kuna mtu anazungumza huko. Leo ndugu Mayasa anasema yeye anakaa Rujewa na yeye ni jamii ya wafugaji, na kama mnavyomuona hata vaa yake amevaa kama vile ihramu ya hija. Wakati tunaenda Maka kule kuhiji huwa tunavaa hivyo, na uzuri ni kwamba yeye akishapokea Uislamu mavazi aliyovaa bado hayakatazwi yeye kufanya ibada, kwa sababu ni mavazi yanayopatikana ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo hongera sana bwana Mayasa. Kwa hiyo hata dalili za ndevu anazo, na nilimwambia vipi unapenda, nisema nimependa ndevu, yani kapenda ndevu zangu pia. Sasa wengine pia ndio maana tunahamasishana mausazi angalau tuwe na ndevu na zenyewe pia zinapendwa kwa ajili ya kuonekana kwamba huyu sasa ndo ustazi. Watoto wa Kisukuma wanaozungumza Kisukuma leo wanazungumza Kiarabu. Nadhani umeyasikia Madam Mayasa. Ungane na watoto wenu waje hapa, na bwana Eliasa Mwigulu hali kadhalika, na Frank Samson ndo bwana mkubwa hapa. Lakini sasa nichukue nafasi hii sasa kuweza kuwatamkisha haya, mtakuwa mnanifuatisha mimi ninachosema, sawa? Bismillahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu mmoja ambaye hakuzaa Wala hakuzaliwa wala hafananishwi na chochote.
Wala kuzaliwa wala fananishwi na chochote.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume na mjumbe na nabii wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwa watu wote.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume na mjumbe na nabii wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwa watu wote.
Takbir! Mashaallah, mashaallah, barakallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd.
Leo wameiona haki na nuru, na Mwenyezi Mungu atuongoze sote. Sasa ndugu Mayasa, jina lako wewe litabaki kuwa Mayasa huko wanapokujua, lakini leo tunakupa jina maalum la Kiislamu. Je, uko tayari? Jina ambalo utakuwa unatambulika, ukiitwa jina hilo wewe utakuwa unatambulika kwamba uko upande huu, ili kuanzia leo Mwenyezi Mungu awe shahidi kwamba umebadilisha imani yako ndani na hata jina lako kwa hapa sisi tutakutambua kwa jina hilo. Je, unachagua au uchaguliwe?
Naitwa Musa.
Musa, takbir. Bwana Mayasa ataitwa Bwana Musa. Takbir. Musa ni katika manabii walioshushwa na Mwenyezi Mungu na walifanya kazi nzuri, na alipewa kitabu kinaitwa Taurati. Tuseme Taurati. Taurati alipewa Nabii Musa, na leo Bwana Mayasa leo tarehe 10 na ngapi? Tarehe 20 mwezi wa 8 Bwana Mayasa amekuwa Muislamu rasmi na amepewa jina linaloitwa Musa. Takbir. Tunakuja kwa Bwana Eliasa. Bwana Eliasa Mwigulu, kama nilivyoeleza kwa Bwana Mayasa, je, unachagua jina gani tutakalokuwa tunakutambua huku ndani ya Uislamu? Ibrahim. Takbir.
Ibrahim, Abul Iman.
Ibrahim yeye ndo baba wa imani aliyemzaa Ismail pamoja na Ishaqa, na ndani yao wakazaliwa mitume wengi wakiwepo kina Musa. Kwa hiyo Ibrahim ni baba wa imani, na leo umechagua wewe kuwa baba wa imani, utaitwa Ibrahim. Tutapeana maelekezo namna gani ya kufanya ili tumalizie umri wetu uliobaki, tukifa tukale matunda aliyotuandalia Mwenyezi Mungu. Frank Samson, kama nilivyoeleza kwa wenzako wawili, wewe unachagua jina gani? Au tumwambie mgeni rasmi akuchagulie? Basi mgeni rasmi upewe nafasi hiyo uweze kuchagua jina jepesi kabisa litakaloweza kutamkika. Ayub ni moja kati ya manabii walioishi katika hii dunia na ni moja katika manabii waliopewa mitihani mikubwa kuliko manabii wote, lakini yeye akaitwa Jabalu Sabr, yeye ndo akawa jiwe lenye subira. Kwa hiyo chochote kigumu kitakachokutwa, kwa sababu jina lako ni Ayub na mwenye jina hili alipambana na mambo mengi akavumilia, hata wewe pia utakuwa mvumilivu kwa maisha yetu yaliyobaki. Takbir. Baada ya kusema haya, je, bwana Eliasa Ayub ni moja kati ya manabii walioishi katika hii dunia na ni moja katika manabii waliopewa mitihani mikubwa kuliko manabii wote, lakini yeye akaitwa Jabalu Sabr, yeye ndo akawa jiwe lenye subira. Kwa hiyo chochote kigumu kitakachokutwa, kwa sababu jina lako ni Ayub na mwenye jina hili alipambana na mambo mengi akavumilia, hata wewe pia utakuwa mvumilivu kwa maisha yetu yaliyobaki. Takbir. Je, unataka kuoa mke mwingine hata hapa hapa leo? Mahari sio zile za Kisukuma kwamba uwe na ng'ombe 40, ng'ombe 100. Mahari ya Kiislamu hata ukitoa huo ushanga mmoja tu huo uliovaa ukampa mwanamke kule ni mahari tosha. Uko tayari? Basi baada ya kusema haya nikapumzike pale, baadaye tutapeana utaratibu. Asanteni sana.
Inshallah tunamshukuru Shekhe, Allah akulipe.
Baraka.
Uhusie watu walichokifanya hapa kizuri, waendelee nacho. Familia iliyotuzunguka hapa 90% ni Wasukuma, ni Wasukuma ambao wanaisukuma dini kwenda mbele. Kwa hiyo Mzee Manchia, wewe ndo mtemi wa hapa mjini, karibu sema chochote kwa dakika 2.
Nalilumba sana nene nali Nsukuma, nali Machia Mabala, nali ng'wanyegiti. Basungusungu bakahaga hangi, bangi bakahaga chene. Nali namhala maarufu oipande lya Mbatilo lya Mbago. Nene nalilumba sana usigiti gwise shina tulendelea ugubona banhu balenganila giki. Nene nufurahi sana mpaka nihana imana giki shitulendelea tutoshokaga inuma. Na nalilomba tendelee chiliki na bana bise basome. Tutomba teta jinyongo yomba giki yu nene abana abatusomaga. Maendeleo tete ng'wana kusala munhu nsaji nutasomile ule usala duhu. Nene naombaga shukrani kuli ntale wise uyu ushehe uyu namona lelo nalingeni. Namana do mchana uyu. Nalilumba sana ukubona lelo kashina kahene tulendelea kaji nsoga. Paka wakiza na mnhu ntale. Isehemu isene wonakashi tukwendelea tutuleka.
Nasaha24 TV.
على القرآن.